Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibai lkiram, vipenzi wangu wakarimu watukufu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, karibuni sana katika kipindi chetu cha Mirathu Nabii sallallahu alayhi wasallam, mirath ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo ni katika zile ahadith sahiha zilizobeba mafundisho mazito, na tukifahamu ya kwamba Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam maneno yake yalikuwa ni jawamiul kalimi au kalami, yani ni maneno mafupi yaliyokusanya maana nzito. Na sasa hivi nataka kuileta kwenu hadithi ambayo ni uzani wa mstari mmoja au mmoja na nusu, iliyobeba faida nzito kabisa na natija kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikiwa ndugu yako Abu Hasanat, tabibu wa kimataifa ambaye anashughulikia magonjwa mbalimbali yanayotokamana na uchawi, yanayotokamana na hasad, yanayotokamana na mashaitani wa kijini, kwa visomo vya kisharia vya arruqyatu shar'iyya min adhkari alkitabi wa sunna. Kwa wale waliosibiwa na matatizo ya kiafya, ima yawe ni magonjwa ya kawaida au yanayofungamana na ulimwengu wa mashaitani wa kijini na uchawi, utawasiliana nasi au nami kupitia nambari ya simu ambayo utaipata kwenye runinga yako au kwenye chaneli yako hii pendwa. Mbele hapo tutakuwekea nambari yetu. Wasiliana nami popote ulipo ulimwenguni na utasaidika biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, hadithi yetu ya leo ikiwa na hadithi inayozungumzia as-salahu ma'a al-faqri sababun dukhuli al-janna. Salahun yani wema, kutengeneza wema, kufanya usawa pamoja na ufukara ni sababu za kuingia peponi. Muislamu kuyatekeleza aliyokuwa mema na akiwa amezungukwa na ufukara ni sababu ya yeye kuingia peponi. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni sahihi al-Bukhari. Jaa fi sahihi al-Bukhari an nabii sallallahu alaihi wasallam, imekuja hadithi katika Sahihi al-Bukhari, kitabu cha kwanza kabisa cha hadithi ambacho kinategemewa ulimwengu mzima kwa hadithi sahihi. Tumakisema ittala'tu fil janna, yani nilichungulia au nilitokelezea au nilitazama peponi. Faraaitu akthara ahliha alfuqara, nikaona wengi ya watu walioko ndani ya hiyo pepo ni mafukara, ni watu ambao kwamba hawana kitu. Aya ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema Walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angelifungua, angelimimina, angelimwaga riziki kwa waja wake, la baghau fil ard, yani wangelididimia, wangelipotea, wangelitaharuki katika dunia kwa starehe mbalimbali. Walakin yunazzil biqadari ma yasha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha arzaki kwa waja wake kwa viwango anavyotaka yeye. Kwa hiyo fadhila za ufukara pamoja na wema, ikawa mtu ni fukara lakini anamcha Allah tabaraka wa taala, sio yule fukara anayelala na kushinda kwenye mizimu, sio yule fukara anayechukia ufakiri wake, sio yule fukara anayesema bana, mie ni maskini jeuri. Hapana, anatakiwa fukara aambatane na sifa za wema, iwe ni mwema, anatekeleza taa, anaitikia nyito za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ufukara ulioshikamana na uchaji Mungu ni sababu ya mchaji Mungu huyu aliyekuwa fukara kuingia peponi kwa wepesi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ittala'tu fil janna, mimi nilichungulia peponi, nilitazama peponi, niliingia peponi nikaona faraaitu, basi huko nilikochungulia peponi niliona kitu gani? Akthara ahliha, wingi ya watu wa pepo hizo au peponi, alfuqara, ni watu mafukara. Maana na sharhi ya hadithi hii, ikhbaran anil hal wa laysa alfaqru adkhalahum aljanna. Hii hadithi inatoa habari ya hali ilivyo huko peponi, lakini sio sababu kwamba ufukara ndiyo sababu pekee iliwafikisha peponi, lakini ule ufukara waliokuwa nao watu na dhiki waliokuwa nayo watu katika haya maisha ya dunia ikiambatana na wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu moja nzuri ya kupata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama dakhalu bisalahihim, lakini waliingia hiyo pepo ama waliingia hizo pepo kwa sababu ya wema wao, maa alfaqri, wema uliochanganyikana na ufukara. Fa inna alfaqiru, kwa sababu mtu fukara, idha lam yakun salihan lam yafdhulu, ikiwa huyu fukara hatokuwa mwema, hatotekeleza ibada, hatomcha Allah, hawezi beba ubora unaokusudiwa. Kwa hiyo as-salahu maa alfaqri, anatakiwa mwanadamu Muislamu ashike wema hata kama ana matatizo, hata kama ana dhiki, hata kama ana mitihani, kwa sababu Mtume anatuambia idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawaonja, anawapa mitihani, anawabania bania, liyasma tadarruahum, kusudio Mwenyezi Mungu anataka kusikia lalamiko zao. Faman radhiya falahu ridha, yule atakayeridhia hali aliyokuwa nayo na akashika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi naye atakuwa chini ya radhi za Allah jalla jalaluhu. Waman sakhata falahu sukhtu, na yule atakayechukia, atakayekasirika, atakayesimbulia, basi naye ataangukiwa na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtazamaji mpendwa wa channel yetu Kauthaar TV 24 hours, haya ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yale matatizo aliyokuwa nayo ya uchumi, ya kiafya, ya nini na nini, shikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala isiyo matatizo yako ni sababu ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali unatakiwa uwe na subra na utafute suluhisho muafaka ya kutatua matatizo yako, ya kuondoa shida zako, ya kuondoa balaa zako, ili kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, nafikiri kwa Kwa nasaha hii fupi ambayo naikumbusha nafsi yangu binafsi na ndugu zangu Waislamu na kila atakayeipata maktaa hii, basi huu ndio wasia wa leo ambao naudondosha kwenye chaneli hii pendwa ya Kauthar TV. Karibuni sana ndani ya Kauthar Ruqyatu Shar'iyya au Ruqya Center kwa matibabu ya kisunna na madawa za kiasli zenye kutibu magonjwa sugu kama vile pressure, ulcers, kifafa, asma, tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume au tatizo la shahawa na mfano wake. Upande wa kina mama wenye matatizo ya hedhi na maumivu yake, au waliokosa hedhi ama hedhi isiyokoma na matatizo ya kizazi, na vile vile kwa wale ambao watoto wao ni wagonjwa kila wakati, homa homa, mnyonge mnyonge, hataki kula, analia hovyo, haeleweki, mfanyie ruqya ya kisheria, naye atakuwa sawa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu awabariki nasi akubariki. Sapoti yako kwetu ni muhimu sana kwa kusubscribe chaneli hii pendwa ya Kauthar TV na sapoti ya da'wa kwa ajili ya misafara mbalimbali ya da'wa kwenda kuelimisha jamii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa upande wa nauli na usimamizi wa mafuta ya gari yetu. Basi tunapoweka namba yetu ya M-Pesa Da'wa Support, tanguliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nawe utakutana na pepo aliyoiahidi Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.